Mr. Romantic Poetry Freestyle. Let's go. Sinapenda wanawake, napenda mlivyoumbwa warembo na wenye ngozi laini. Napenda mlivyopewa mioyo ya kusamehe 7 mara 70. Napenda mnavyohamasishana, mnavyohamasisha vijana. Si dada, kwa mwanamume pesa ya maendeleo huwa ngumu kupatikana, ila pesa ya loji haiwezi kukosekana, na hata tuwe vibaya vipi, siku ukisema nakuja geto huwa inafahamika, inajulikana. Napenda wanawake wenye viuno vya nyigu na mizigo ya nyuki, semitrela kama la Sengo Matilda, alafu kwa kademo fulani hivi kafupi kafupi, sio wenye maneno ya chomayo zaidi ya mkuki, bali wenye upendo na uzidi chuki. Napenda vile wanawake huwa wavaliani chu, sio sisi mwamba kama bukta nzuri unaweza mpa mwana avae, ila napenda haka mchezo cha wanawake ka leo namtambulisha bwana wako kwa marafiki zako, kesho anamuita shemela, kesho kutwa ushapita naye. Napenda wanawake wataalamu, wanawake wenye nidhamu, wanawake ukiwa ofisini unatamani wae kurudi, uone lake tabasamu, mwanamke ukirudi kazini anakupokea kwa salamu. Napenda wanawake wanaopika chakula kitamu, manguli wa mapishi. Si dada, kuwa makini, maana mfanyakazi asikushinda kupika chakula, maana wanaume hawakawii kula chakula na mpishi. Napenda mwanamke anayedeka kama makindakinda, mwanamke anayenyumbulika ukimpindapinda, mwanamke atakuita mwanamume wangu ni handsome hata kama una sura ya kazi kama mizengo pita pinda. Napenda wanawake warefu waliwaji wake wanamgema, si wanawake warefu watamu jamani. Si ukiwa naye unaweza ukaenda zaidi ya raundi mbili, sijui wana undugu na Chadema, si zaidi ya raundi mbili, I mean kuwatazama, usione vile kati wakitembea kati, usiku wakikupa kati hautadumbukia, utazama, si utazama wewe, usidumbukie hata tukikuzoom kwa lenzi. Si una date na mwanamke mrefu wiki mbili unatoka kitambi, sio kitambi, ni mapenzi. Napenda wanawake weusi, maji ya kunde au vile chocolate, si wanahamasisha home uscome late, ila wanawake weusi wanaongea jamani, I mean wanasifia. So bro, sikia, siku ukidate na mwanamke mweusi na mkiwa kazini, mwache afike yeye kwanza, then wewe come late. Napenda wanawake wenye shepu kidogo, wenye rangi kidogo, wenye paja kidogo, wenye mguu kidogo. Si kipindi nasema ili shairi, kuna dada bado ukisema mbona kama unanizungumzia mimi. Sinapenda mdada mwanamke mwizi mwizi hivi, mwanamke ambaye akikuita mume wangu nahisi unaimbiwa na simi, mwanamke ambaye atakufanya uhisi we mwanamume ni bora kuliko wanaume wa nchi nzima kama Rotimi. Si napenda, si nimekuwa muumini wa wanawake wembamba, maana wanawake wembamba naamini ndio wameaminisha mathematician kwamba kionyesha mwanamke mwembamba ni nyuzi 360, ni kwamba za mwizi ni 40, huenda mmoja wao alilamba. Si ukitaka kujua hili, hebu muulize mhenga wetu Makamba. Si napenda wanawake wambea wanafanya mahusiano ya dumu. Si unajua kwenye mapenzi muda mwingine story huwa zinakwisha, eh? Basi ingekuwa umbea, basi kwetu sisi kwenye maisha ya kawaida tunaita pesa za kujikimu. Napenda, ila sipendi wanawake wanaofanya kazi kwenye mitandao ya simu, wale wanaokwambia kwamba fulani unayempigia hajapatikana au unadaiwa au wanayempigia hapatikani. Nafikiri hawa ndo wameleta kizaazaa mtaani, maana hawa sijui wapi walikotokea, ila tunachoamini ndo amesuggest tu maana ya kutolea. Napenda.